Katika kumcha na kumtumikia yeye bila kujali mazingira. Hiyo ndiyo thawabu, hiyo ndiyo thawabu. Si vizuri sana kufikiri thawabu kuwa umiliki wa vitu vingi, na ukianza kufikiri hivyo unaanza kupotea. Sio vizuri sana, sio vizuri sana kufikiri thawabu kuwa ni kuwa na gari zuri la kifahari kuliko watu wengine. Sio vizuri, sio vizuri sana kufikiri kuwa thawabu ni kuwa na jumba au majumba. Sio vizuri sana kufikiri thawabu kuwa na elimu kubwa nzuri. Nimesikia wanakwaya wote wakiimba juu ya hili. Sio maana halisi kibiblia ya thawabu. Na pengine wengine wamekengeuka na kuiacha imani kwa sababu ya mawazo hayo. Walipoona fulani ana gari na mimi sina gari, kwa hivyo ni afadhali nikaibe ili na mimi nipate gari. Kwa sababu nimekuwa maskini ndani kwangu, ni afadhali nikajiuze mwili wangu ili na mimi nipate fedha. Iko hatari ya kufikiri thawabu kuwa vitu. Thawabu sio vitu vionekanavyo kwa macho, kwa sababu ni vitu vya kupita, ni vitu vya kuharibika. Ni vizuri kufikiri vizuri. Ni maisha rahisi. Mimi nilipokuwa nafikiri hii, kafikiri Mkristo anayetaka kufanikiwa na ambaye anapaswa kujisikia amepokea thawabu kwa Mungu, anapaswa kufikiri juu ya maisha rahisi. Ni maisha ya kumtumaini Mungu. Pengine mtu mmoja ambaye alielezea habari nzima la mtazamo mzuri wa thawabu ni mwandishi wa Zaburi ya 23 aliposema maneno haya: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Naam, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mtazamo sahihi wa thawabu. Mtazamo sahihi wa thawabu ni uwepo wa Mungu na msaada wa Mungu katika maisha yangu. Yatosha. Ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko pamoja nami, ananipa thawabu. Nijapopita katika maumivu makali, yeye yuko pamoja nami, ananipa thawabu. Uwepo wa Mungu katika maisha yangu ndiyo thawabu, sio gari, sio nyumba, sio chochote, sio ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko shida na mimi sijajua tutaimalizana. Ukifungua television leo kuna wahubiri wa kila aina. Ukienda Mwanza, nina drive wakati mwingine napita Igoma, napita sehemu zingine. Watu hata sasa imefika mahali hawamhubiri sana Kristo kama aliliwa leo na watu walio wengi. Angalia, kapande mbegu, ulikuja huna Land Cruiser, baada ya wiki moja utapata Land Cruiser. Wewe huna kazi, njoo tu kwangu hapa, tena panda mbegu. Naona kama Mungu anawaonea kwa sababu tu huna nyumba, kwa sababu tu huna gari, kwa sababu tu huna elimu kama ya mtu mwingine. Sio kweli. Bado Mungu anakupa thawabu kwa sababu yeye amesema Anawapa thawabu wale wamtafutao, na umaskini wako Mungu anakupa thawabu. Na unajua kama maskini wasingekuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu, tusingejifunza habari za Lazaro.
Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Tungekuwa wajinga kidogo.
Yaani kumcha Mungu pamoja na
Kwa sababu hebu angalia, mwisho Mungu anasema huyu hapa tajiri na huyu hapa maskini Lazaro, wote wameishi, na mwisho wa siku anamkataa tajiri na anampokea maskini Lazaro. Kwa nini? Kwa sababu aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hebu tusichanganyikiwe tukabaki kukimbia kimbia ovyo. Mnahama makanisa leo African Land Church, kesho pale, kesho kwa fulani, kesho kwa fulani, na makanisa sasa yanaitwa kwa majina ya watu. Kanisa langu, kuna binadamu gani ana kanisa? Kanisa ni mali ya Mungu, tena Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Njoo kwenye kanisa langu. Huku kwenye kanisa letu sisi huwa tunafanya 1 2 3. Huna kanisa. Kanisa ni mali ya Mungu, aliinunua kwa vitu sio viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Hebu angalia Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6 hadi wa 10. Unaweza kupata msingi ambao unaweza kukusaidia kuishi katika maisha ukitambua kuwa Mungu anakupa thawabu hata kama huna vile walivyonavyo wengine. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Yaani kumcha Mungu pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula. Hebu angalia mambo ambayo ni rahisi, unaishi nayo hayo rahisi tu. Kwa maana hatukuja na kitu na wala hatuwezi kutoka na kitu, ila angalia, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Vimetajwa chakula, leo nakula, nalala, naamka salama, nina afya njema, na kesho naendelea. Nina chakula, watoto wangu wanakula, nalala, naamka salama, ninaendelea na maisha. Siku moja naenda kaburini. Simple life. Ni kweli Mungu kuna wakati anatupa vitu vingi. Wengine anatupa magari, anatupa majumba, anatupa elimu, anatupa watoto, anatupa vyovyote. Hivi ni baraka kutoka kwa Mungu, na aweza na kushiba tena na unakunywa na tukololo kwini sijui tu vidonge gani, umepona, na kesho inakuja na kesho nyingine unamcha Mungu, yatosha. Mengine tuyaite ziada. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Vitu vingine vitapata maana ikiwa tumekwisha kupokea thawabu ya Mungu, ikiwa tunao uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Vingine vyote vinapata